Asanteni, naomba tutulie. Wanakiambu hamjambo? Hamjambo wanakiambu? Wacha tusalimiane kwa salamu zake Mwenyezi Mungu. Wacha nione wanakiambu. Asanteni. Naomba ruhusa vile tumeombewa ruhusa na mwenye anasimamia huu mpango, kwa vile tuko na utaratibu na tuko na wakubwa wetu hapa wengi ambao watatuongelesha. Nataka nitambue ya kwamba hapa sisi tuko na viongozi wetu, tuko na women rep wetu hapa kutoka bunge ya kitaifa, tuko na mheshimiwa wetu kutoka kule Gatundu North anaitwa Mheshimiwa Kororia. Tulikuwa naye hapa mheshimiwa pia Mheshimiwa King'ara kutoka kule upande wa Ruiru. Tuko na deputy governor wetu pia na yeye ako hapa. Tuko na timu kubwa hapa yetu ya mawaziri, lakini pia tukiingia upande wa county assembly yetu hapa tuko na speaker wetu wa County Assembly ya Kiambu, tuko naye majority leader wetu, tuko naye majority whip, tuko na viongozi wengine wengi hapa wa national wa county assembly yetu. Naomba pia wasimame wote mahali walipo, MCAs wetu. Asante. Na tuko na viongozi pia kutoka upande wa NHIF. Tuko na chairman wetu wa NHIF. Asante pia Engineer Kamau. Tuko na viongozi wengine pia kutoka NHIF. Naomba shauri ya wakati huo NHIF wengine wako msimame tu. Kuna wengine wako hapa. Aya, asante, naona wako nyuma yangu. Alafu pia tuko na waziri wetu wa afya hapa Kiambu. Asante. Na tuko pia na msaidizi wake ambaye ni chief officer wetu Daktari Nyaga. Tuko pia na ambao wanasaidiana nao kazi kwenye cabinet yetu, mawaziri wote pia nyinyi msimame. Alafu tuko pia na chief officers wetu ambao tunasaidiana nao pamoja na serikali ya Kiambu. Kwa vile tuko na wengi hapa, tuko na directors na wengine. Nataka pia niwatambue viongozi wetu wa kidini ambao tuko nao siku ya leo hapa, mabishop wetu, imam. Ningeomba pia bishop wetu na wachungaji wengine mahali ipo pia msimame, alafu tunawatambua. Asante sana pia wanakiambu wote ambao tumekuja hapa siku ya leo. Sitaki kuchukua muda, naomba radhi kwa vile tuko tuna dakika chache ambayo ni vizuri tuweze kuwafikishia hii habari njema kwa Wanakenya wote mahali ambapo walipo, ya kwamba huu mpango ambao tulianzilishwa na rais wetu Daktari William Samoei Ruto wa kupanga afya ya watu wetu kwenye kaunti zote, ya kwamba huu ni mpango mzuri wa kufaidisha na kufana kwa wananchi wetu. Na kwa hivyo hizo dakika, kwa vile viongozi wengine wote watasema, tulikuwa tumepatiwa dakika kama 45 ya kukua live kwa Citizen TV, ndio Wakenya wengine wajue pamoja na viongozi wenzangu kwa kaunti zote ya kwamba tukiiga huu mfano na tuanzilishe hii universal healthcare kwa kila kaunti zetu, ya kwamba Wakenya wote watafaidika. Naomba kwa vile niko na speech yenye ilikuwa imeandikwa hapa niisome tu haraka haraka, alafu niseme moja mbili. Kutoka hapo sasa sisi tutasema mambo machache. Asanti wana Citizen, naona mmesema mtatuongeza dakika kidogo ndio pia viongozi wengine wetu waseme, na pia wanahabari wengine wote ambao tuko hapa pia siku ya leo, hata nyinyi Tufikishe pamoja hii habari njema kwa Wakenya wote. Hii yangu ya Kimombo, alafu nitasema ya hapa nyumbani na lugha ya Kiswahili na pia lugha ya mama kwa machache, ndio sisi tuweze kuelewana. Ladies and gentlemen, today signifies a great milestone in our county as we unveil the much anticipated Universal Healthcare Program christened Kiambu Afya. It is the embodiment of our promise to deliver high quality and affordable healthcare to our people. A pledge we take in pride in fulfilling in just over a year in office. Our mission remains very clear: to guarantee that no one in Kiambu must ever make the agonizing choice between their health and their financial stability. Healthcare is a right, not a privilege. And today we are taking a giant leap towards making this a reality for each and every one of you. This significant occasion is the result of days of dedication and hard work by a committed team. The journey towards this dream started in December last year when we initiated the Universal Healthcare Mass Registration with NHIF in partnership. Throughout the registration process, we were able to enlist 70,600 households, encompassing more than 300,000 beneficiaries. By the close of this year, we expect to have eclipsed over 100,000 households, which will in turn translate into almost half a million individuals. It is indeed a privilege to stand before you, fulfilling one of the most important promises of my gubernatorial campaign, the promise of affordable and quality healthcare for our people under Afya Yetu, Jukumu Letu clarion call. We are reminded of the timeless wisdom of former American President Franklin D. Roosevelt, who once said, "The test of our progress is not whether we add more to the abundance of those who have much, it is whether we provide enough for those who have too little." These wise words resonate with the very essence of our mission to ensure that Kiambu residents, especially the poor, the vulnerable, receive the care and support they deserve. Our progress as a county, therefore, should not be measured solely by the prosperity of the privileged, but rather by our commitment to providing a safety net of accessible and affordable healthcare for all. As the pioneer senator of this county, I witnessed firsthand the struggles and challenges of our healthcare system. It was indeed a crying shame that too many of our friends, families, and neighbors had to bear the burden of inadequate healthcare. But I ran for the position of governor with a vision to turn things around, and one of them was to make healthcare accessible and affordable to every resident of Kiambu County. Today, I am therefore thrilled to be here to unveil this groundbreaking initiative, which is a collaboration between our county government and the National Insurance Hospital Fund. This initiative represents a significant stride towards the realization of our shared dream for a healthier and more prosperous community. I am therefore elated as your governor to witness this historic day. The success of this program, my fellow Kiambu residents, will be the fulfillment of a promise close to my heart. I have been eagerly awaiting for this day, and I cannot contain my joy as I witness you enroll in this scheme. Your enthusiasm and hope-filled expressions are a testament to the fact that all is not lost. We have a brilliant future ahead. My good people, let us remember the words of Martin Luther King Jr., that of all forms of inequality, injustice in healthcare is the most shocking and inhumane. Our commitment Is to eradicate this injustice in Kiambu and provide equal access to quality health care for all the poor and vulnerable amongst us. Ladies and gentlemen, Kiambu Afya will be a game changer in our county's healthcare landscape. We have meticulously planned its implementation under my manifesto's pledge of Wealth Through Health initiative. Through Kiambu Afya, the individuals covered by the county's program can access inpatient services at government accredited hospitals in every part of the county. Additionally, for outpatient care, residents will receive excellent services at our county facilities right here in Kiambu. But that is not all. My administration engaged with NHIF for an enhanced cover for the beneficiaries. They will receive more benefits that include treatment of chronic diseases like hypertension, popularly known as high blood pressure, and diabetes. We are not just covering your health. Kiambu Afya also includes last mile expense cover. For the last expense cover, if a registered beneficiary of the Kiambu Afya dies, NHIF will give Kenya shillings 100,000 to the family to cover for funeral expenses. In addition, my fellow Kiambu residents, today we not only launch universal health care but also unveil programs anchored on the 7 pillars of health. Health in our county is anchored on the following pillars. 1, human resources for wealth, for health. 2, financing. 3, service delivery. 4, health infrastructure. 5, medical technology in pharmaceuticals and non-pharmaceuticals, health management information system, leadership and governance, and public-private partnerships. We are committed to transforming this sector in our county. And speaking of transformation, let me share a remarkable change. When I took office, I was shocked to discover that our ambulances were mere transport vans. But today, I am proud to inform the people of Kiambu that they are now fully furbished and equipped. Na nafikiri mnaona magari ziko huko na kuna zingine hazijakuja. Today, we are rolling out to the sub-counties, and to enhance service delivery, the county is in the process of acquiring 24 new ambulances. Our target is to have 2 ambulances per ward. And under our pillar of human resources, our community health promoters, our CHPs, are now part of our county employees, aiding healthcare at the grassroots. The CHPs will from today receive healthcare at the grass, will receive. Our CHPs from today will receive official appointment letters and kits. They will start receiving monthly salaries. Enhancing our healthcare at the community level. Further, over 700 healthcare workers have been promoted to enhance our healthcare system. Our facilities are getting well stocked, and my administration is investing in controlled procurement. The central medical store in Ruiru, which is nearing completion, will further streamline supply distribution to ensure that all our health facilities are always well stocked. Our monitoring system will ensure that our facilities always have at least 85% of the required stocks, guaranteeing uninterrupted supply. In the area of medical stocks, I'll be flagging off today Pharmaceutical and non-pharmaceutical supplies worth over 65 million to our health facilities. My administration is in the process of implementing a healthcare management system that streamlines processes, enhancing efficiency across all healthcare operations. Our cutting-edge Enterprise Resource Program, ERP, allows us to monitor health facilities' workflow in real time, ensuring seamless operations. With this new system, we will say goodbye to drug shortages. By a simple click, pharmacists can instantly check the availability of any medication in stock, ensuring timely access by patients. In the long run, this new program will enhance revenue collection and reduce losses. We are also making strides towards becoming paperless by providing over 1,000 computers to all our 123 facilities as a part of digitization. Na hizi kompyuta tayari nyingi tumenunua na zishapelekwa kwa mahospitali, sasa tunaanza kufanya installation. Let me now turn my focus to the critical issue of healthcare infrastructure in Kiambu County. Our healthcare system in many ways is a reflection of our commitment to the well-being of our people. It is no secret that some of our healthcare facilities are relics of the colonial era, struggling to keep pace with ever-growing demands of our population. As our county has grown, so has the need for more healthcare infrastructure and the expansion of existing facilities. Today, I am proud to share with you some of our significant steps that we are taking to address this pressing issue. Infrastructure development is at the heart of our healthcare transformation. My administration is steadfast in the commitment to improving our healthcare facilities. Currently, we are in the process of building 13 new level 3 hospitals across the county. These hospitals will not only enhance accessibility to healthcare, but also ensure residents receive the care they deserve. Moreover, we recognize the need for some of our facilities to be upgraded to level 4 status. We are upgrading Gachororo Hospital to a level 4 hospital. We are upgrading Karori Hospital to a level 4 hospital. We have commenced in the completion of all our other stalled projects, which were our level 4 facilities in Bibirioni, in Lari, and also completing the one in Githunguri. We are investing more than 210 million in each of these facilities to elevate that status. This investment will enable us to provide more comprehensive services to our community and to ease the workload in our high-volume facilities. But our efforts do not stop there. Rehabilitation and renovation works are already in progress at 11 healthcare facilities across the county. These projects ensure that our existing infrastructure gets the much-needed facelift, improving the quality of care delivered. We are also pleased to announce that stalled projects in Tigoni, Bibirioni, Wangige, Lari, Thogoto hospitals have resumed. Contractors are already on site working diligently to complete this project. As I conclude, let me extend my gratitude to our dedicated staff and healthcare workers for their tireless efforts. I also want to remind them at the launch that this is just a beginning. Sustaining this program is our true test. Let us set an example for other counties and nations too, to become a beacon of universal healthcare success that others can benchmark. I also wish to recognize the role played by NHIF as our national partner and also our counterpartner in this endeavor. I also wish to thank the national government under the leadership of His Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, for his continued support to our county And especially in the health sector through the Health Cabinet Secretary, Susan Nakhumicha. I thank you all. God bless you. Na tunarudia ya kwamba msemo wetu leo ni afya yako jukumu letu. Nitasema tu moja kwa hii lugha yetu ya kwamba nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wetu wa hapa Kiambu na waliotutembelea siku ya leo. Niseme siku ya leo ni siku ya kukumbukwa kwenye hii kaunti yetu ya Kiambu, kwa vile kama mnavyojua, wakati nilitafuta msaada wenu na mkono wenu ndio nikuwe gavana wa kaunti ya Kiambu. Nyinyi wana Kiambu tulikubaliana ya kwamba hii kazi yenye mumenipa ni kazi ya kuja kutenda kazi na kubadilisha yale mambo ambayo yalikuwa yanawasumbua watu wetu. Siku ya leo, kama vile nilivyosema wakati nilikuwa nikitafuta kiti nichaguliwe kama gavana wa kaunti ya Kiambu, ni kwamba tutabadilisha maisha ya watu wetu na tutahakikisha ya kwamba afya ya watu wetu inafika kwa kila mwananchi kwenye hii kaunti, haijalishi kama wewe una pesa ama hauna. Na nataka niseme na nashukuru Mungu ya kwamba kutoka wakati wa Disemba mwaka uliopita nilianzisha tukiwa na wenzangu hapa kuzunguka kaunti yetu ya Kiambu, tukawaita wananchi wetu, na niwaambie jameni ambao muko hapa siku ya leo, wakati tuliitana watu watoke tuwasajili, tuwaandikishe, ndio mtu aweze kupata kadi yake ya bima. Watu walitokea mpaka kukawa ni mshangao kwenye kaunti nzima. Swali ilikuwa ya kwamba waliokuwa wanatokea, ungedhani kulikuwa na uchaguzi mwingine wa general election ama kulikuwa na mwito mwingine mkubwa. Watu walitokea, na mimi kama gavana nikashangaa kuona vile watu wetu wako na shida. Watu walikuwa wanatokea nikiitana mkutano, na nataka nikumbuke na ninaomba siku ya leo kwa roho yangu iwe wale wazee na wamama tulikutana nao. Nakumbuka nilienda siku moja kule upande wa kwa Michael Githunguri, na nikaenda nikapata watu wamejaa, wakaniambia walifika kujisajili asubuhi saa 9 ya usiku. Wakati nilirudia hapo masaa ya jioni, nikapata wazee waliokuwa wamepanga laini bado hawako wamefaulu, wakaniambia tutarudi kesho. Huo mpango wa kusajili watu wetu ukatoka pale kwa Michael wakaenda mpaka kule Kamba. Wale wazee wakafuata mpaka kule Kamba. Siku yangu ya tatu kwenda kuangalia hiyo shughuli kule Githunguri town, nikakutana na wale wazee tena, wakaniambia wamefuatana na huo mpango. Nikasimama nikasema, sajili hawa wazee wa miaka umri ya zaidi ya babu yangu. Na hapo ndipo nikajua ya kwamba shida ambaye imetukabili na inatukabidhi hii mambo ya healthcare ama uzima wa mwili na matibabu ni shida kubwa. Siku ya leo ndiyo jawabu. Ũmũthĩ nĩguo anja ya andũ arĩa moimĩrire kwĩyandĩkithia. Watu wengi walidhania ya kwamba tulikuwa tunapiga mdomo na tunacheza sarakasi za kisiasa. Nikawaambia hapana, tuko na haja ya kuwasaidia watu wetu. Watu wengi wakafikiria ya kwamba hii haitawezekana, ya kwamba unaweza kuhakikisha ya kwamba mwananchi yoyote, hata yule mwenye hana peni kwa mfuko wakati huo, anasimamiwa na kaunti yake na nchi yake kupata matibabu, dawa na heshima zingine. Na kama vile mumesikia nikisema wakati nimeongea kwa hii lugha ya Kimombo, watu wetu, siku ya leo haya magari yote munaona yako hapa ni ambulance zetu Ambazo tuko na zingine kama hizi zenye ziko kwenye mpangilio wetu wa kuhakikisha sisi tuko na ambulance za kutosha. Na kutoka hapo siku ya leo, vile nimesema, pia tutazindua madawa za kuenda kwa hospitali zetu. Nĩ njũĩ andũ a Kiambu atĩ wĩra witũ wa mathibitarĩ ndũrĩ ũragomana na ndũrĩ ũroka ũrĩa tũrenda biũ. Na twaima haha tondũ nĩ tũkũnengerana ndawa cia mbeca makĩria ma milioni 65 nĩgetha cithiĩ mathibitarĩ-inĩ. Ũrĩa ngwenda kũmwĩra mũrĩ andũ aitũ a Kiambu nĩ atĩ gũthiĩ na mbere nĩ njĩkĩrĩte mtandao, tumeweka mtandao ambao tunauita health management system yetu ya hapa Kiambu. Na kutoka wakati tukianzisha, daktari akiwa Thika akihitaji dawa na iwe hiyo dawa iko Lari, atakuwa akiangalia kwa mtandao, anaona hiyo dawa iko huko, anaitisha. Kila mtu ukienda kutibiwa leo hautahitaji kurudi hiyo hospitali na kadi tena. Mambo yako yote tutakuwa tumeweka kwa hiyo mtandao. Na ndio mimi nataka niwaambie watu wetu, ũgima wa mwĩrĩ ndũgũkorwo rĩu atĩ nĩ mbeca cigana wĩ nacio, ũgũkorwo nĩ atĩ kaunti yaku nĩ ĩrakũrora. Wa mũthia, mũreke ngĩcokagĩria andũ arĩa othe tũraruta wĩra nao ngatho, ndĩmũcokerie ngatho andũ aitũ a Kiambu tondũ wa mweke ũyũ mũtũhete. Na ndĩmwĩre twarĩkia kwambĩrĩria mũbango ũyũ, tondũ twĩna maũndũ maingĩ twĩkĩte ma kũnina thĩna wa mĩrimũ, na arĩa hihi matanaigua ngĩaria na Gĩthweri ũrĩa ndaiga kana ngĩaria na Gĩthũngũ, tondũ no nginyagia twarie nakĩo nĩ ũndũ wa andũ aya andĩki a mohoro. Nĩ ndera andũ aitũ atĩrĩrĩ, atĩ rĩu mũndũ mũrwaru mũciari warĩkia kũneo kandi ĩno, ĩno ti kandi ya kawaida. Ĩno kandi nĩ tũbangĩte na andũ a NHIF. Ũngĩkorwo wĩna mũrimũ wa cukari ũrĩa ũtararũgamagĩrĩrwo nĩ kandi tene, kana ũkorwo wĩna mũrimũ wa blood pressure, high blood pressure, kana mũrimũ ũngĩ ĩrĩa ĩtagwo chronic diseases, kandi ĩno ya Kiambu nĩ gũkũrũgamĩrĩra. Kũngĩhĩtia kũgĩe mũndũ ũkũhurũka mũciĩ akue, ũrĩa twĩkaga kuma tene nĩ gwĩtana cikaro cia kũhotha mbeca hĩndĩ ya macakaya. Tũiga kuma ũmũthĩ mũbango ũrĩa tũbangĩte na NHIF, mũndũ angĩhĩtia akue thĩinĩ wa mũciĩ, kandi ĩyo ĩgũkũrũgamĩrĩra ũkanengerwo ciringi 100,000 rĩa kũruta wĩra ũcio mũciĩ. Kwa hivyo wakati kuna shida kama hiyo, hiyo pesa itakuwa inapatikana, ndio tumalize mambo ya shida kwenye familia zetu. Na kwa vile tuko na viongozi wengi hapa, na nataka pia kwa vile tuko na dakika zingine karibu dakika 30 za kuongea wakati tuko live, tuzindue hapa, iwe ni official, tuwaite viongozi wetu hapa pia ndio waweze kusema moja mbili, alafu sisi watu wajue ya kwamba tumeiga mfano mzuri wa kubadilisha hii kaunti yetu ya Kiambu. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Asante sana. Na naomba tutakata tu hapa chini tuanzilishe, alafu tutamuita deputy governor wetu, tutakuja tutamuita women rep wetu, tutamuita MP wetu hapa ambaye tuko naye hapa, tuwaite viongozi wetu kutoka NHIF, waziri wetu wa afya, tumuite speaker wa County Assembly pia ndio naye aweze kusema, na tumuite chairman wa County Assembly ambaye anatusimamia pia mambo ya afya. Kwa hivyo nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Muache tukate hii ukanda hapa chini, alafu tuseme sasa Kiambu watu wamepona, na hii kazi tutaendeleza. Asanteni.
Wananchi, sasa gavana anaenda kuzindua rasmi. Tupige makofi gavana anapozindua. Makofi tafadhali, makofi ya gavana anapozindua Kiambu Afya siku ya leo hapa Kirigiti Stadium. Tupige makofi. Na tutafanyiwa fanfare na GSU Band. Gavana pale wakiandamana na MCAs, waziri wa health, chief officer, our members of parliament, our women rep, wanaenda kukata sasa. Moja, mbili, tatu, makofi! Makofi, makofi, makofi.